Now, Jacob Juma died suddenly, so we could not talk about his death or anything. We could not project, we could not do anything.
Yes.
But within 2 hours of his death, Jimmy Wanjigi ordered for what do you call, vacuum tight, what do you call, coffin from London.
Hii article ilitokea Tuesday 21st of August 2018, ilikuwa kwa kenyans.co.ke na ilikuwa investigate billionaire Jimmy Wanjigi and Miriam Wairimu, Jacob Juma's brother Francis Shiundu Juma asks police.
Yeah.
Iko Nini
Iko Nini.
Na itakuwa nini?
episode 402, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, so last week, I think it was on Saturday, tulikuwa na the weekend update, na kwa the weekend update Rapcha akatuambia juu ya an interesting Luhya culture where if someone like important is murdered, they are buried sitting down na kama ameshikilia torch. Alafu nikabaki nimesema ni culture ya kipumbavu, na Mr. Khwatenge did not take that kindly.
Can you apologize? At least to me.
Yes. So tukamwacha to have a conversation. So first of all, wacha niseme hivi, nikisema hivyo sikuwa namaanisha Luhya culture ni kipumbavu. Nilikuwa nasema tu kuna these African customs zile mu find zikiwa funny funny, but we can't get into that. So saizi nilikuwa nataka tuongee juu ya first of all Jacob Juma. So Jacob Juma, according to Luhya culture, was he an important man?
No, he was not.
Yes. So kwa nini mlimzika na kiti na torch?
What I want to say, Jacob Juma hakuzikwa kwa kiti. No. Jacob Juma, okay, Wabukusu wanaweza ni correct, but what I understand is he's Mutua, Batua.
Yes.
Batua are not basically Bukusus.
Okay.
Batua are not basically Luhyas. The easiest example I can give you is like I can tell you that Suba.
Yes.
Suba basically not. Even I am not basically a Luhya. Tachonis, we are basically Kalenjins. Ni vile tu Suba walikuwa assimilated na Luos, ndivyo Batua walikuwa assimilated na Bukusu, na sisi Tachoni tukakuwa assimilated na Waluhya. Jacob Juma, if Jacob Juma was a Batua, then Batua don't do that.
Yes.
Among the Luhya tribes, there are 18.
Yes.
Kuna 18 sub-tribes. Kuna 18 sub-tribes. Now one clan among the Bukusu and one clan among the Kakamega. Sijui kama ni Waisuha ama Idakho. I don't know. But hapo, differentiating Isukha na Idakho is a bit hard.
Yes.
So kwa clan ya Wabukusu, clan ya Musikari Kombo.
Yes.
Musikari Kombo wanazika mtu in a sitting position.
Is it?
Hata kesho Musikari Kombo akikufa, he will be buried sitting on a chair. Alafu
So hakuna coffin?
nitakuja kwa hiyo.
Okay.
Sasa hiyo ni clan ya Musikari Kombo.
Yes.
Musikari Kombo is known, everybody knows that.
Yes.
Na clan ingine pia iko huko Kakamega. They do that. Now, if your sister, your aunt, or your daughter is married into the clan ya kina Musikari Kombo, she will be buried sitting on a chair. But if Musikari Kombo aunt, sister or daughter is married in your place, she will be buried according to your traditions.
Yes. Okay.
Ikiwa we ni Muhindi, atachomwa. Wakikuyu zamani ilikuwaga mtu anaachwa msituni.
Yeah.
That is why you find among Kikuyus they don't have burial traditions.
Yes.
Our Luhya, I'll come to the tradition, the Luhya tradition of burial. I'll come to that.
Yes.
Nilikuwa naongea juu ya nini? Ya sitting. Initially somebody alikuwa anawekwa kukaa kwa kiti. Kiti kama hii. Anakaa hivi.
Yeah.
And then anazikwa ndani. In those two clans.
Yes.
But nowadays, I think by the time you produce it, you'll have found the coffin. It is there on Google. Bukusu coffin.
Yes.
Inakaa kama kabati.
Oh, okay.
So unawekwa kwa kiti hivi, alafu inawekwa kama kabati. Inaitwa wall unit or something. It is like a small wall unit vile wamekatengeneza siku hizi.
Yes.
Lakini zamani somebody, sijui kama
Oh, okay.
I'm
imeonekana.
Yes.
interested now.
Yeah, inakaa kama, yeah, so unaona inakaa kama wall unit a bit.
Mm.
This is the thing.
Yes.
Na unaona hiyo ni Catholic person. Catholic person alikuwa na wanini. So we can only say that medical people, unajua hii kitu ya nini kuzika, it is also medical.
Yes.
If ikionekana ni 6 foot na vitu kama hiyo, because a dead body inaweza transmit nini.
Yes.
So in nini, Jacob Juma's clan hawakuwa wanazikwa hivyo, lakini Musikari Kombo akikufa leo atazikwa in such a way.
Yes. Yes. Okay.
Na his daughter, wherever she's married, she hatazikwa hivyo. If the daughter is married to a Muhindi, Kariokor kuchomwa. And then I wanted also to talk about Luhya tradition, how walikuwa wanazika.
Yes.
Me, I'm half Kikuyu, half Luhya.
Yes.
So I know the two.
Yes.
I'll talk about the two. Luhya walikuwa wanazika mtu ikiwa somebody ameanza kumea nywele nyeupe, alikuwa, especially a man, alikuwa anazikwa ndani ya nyumba.
Yes.
Ndani ya nyumba. Alafu the widow mnamtoa hapo. That is ukiinherit widow unatakana umjenge nyumba ingine.
Oh, okay.
So that hiyo nyumba ya nyasi hiyo bwanake iende ianguke ikuwe nini. So that, but you see it used to be shallow. Mtu akiwa mzee, Waluhya walikuwa wanazika hadi kichwa ndio inatoka nje. Kichwa. It's like
Oh, walikuwa wanazika shoulder kwenda chini, kichwa inabaki nje.
yeah, kichwa inabaki nje. Waluhya. I mean, apart from the two clans, I've talked of Musikari Kombo.
Yes.
Na, no, not Bukusu.
Bukusu and
Hiyo ilikuwa Luhya culture.
Clan ya.
clan.
Okay, let us take, I don't know whether we will call it a sub-tribe or tribe. Bukusu. Bukusu walikuwa wanazika kama Waluhya wengine. Lakini hiyo ya Musikari Kombo peke yake wanazika kwa kabati ya nowadays, but those days it used to be a seat.
Okay.
Sasa but other Luhyas, other Bukusus, walikuwa wanazika ndio mtu amelala. Okay, there was two ways of somebody to be anazikwa. If somebody had a title ama very prominent, alikuwa anazikwa ndani ya nyumba na anazikwa up to this level, kichwa inakuwa nje.
Yes.
Alafu anachukua nini, nyungu hii pot inafunikwa. But that person had to do with maybe care or something, a traditional muthamaki in Kikuyu or something like that.
Yes.
But any other person ulikuwa unazikwa, mwanaume alikuwa anazikwa ukitoka kwa mlango hivi, the man anazikwa on the right, mwanamke anazikwa on the left, so that ukitoka, ukifungua mlango hivi, unapita katikati yao. And then mwanaume, like if you die, you are unakuwa buried to your first wife unless you have separated. So unalala hivi unaangalia, because ukiwa na bibi wengi huwezi zikwa 2 to 3 graves, sio?
Yeah.
Unazikwa kwa your eldest wife, lakini kama mlikosana ama nini, ndio unaweza zikwa kwa second eldest or whatever. Lakini if you died and there used to be no divorce. Hakuna kitu ilikuwa inaitwa divorce, ilikuwa separation. Sasa ukikosana na bibi unampeleka huko mbali, na ukionekana huko hata unaweza pigwa na mtoto wako.
Yes. Yeah.
Yeah, you are not supposed to go there. Kama unajua shamba ilikuwa kubwa sana. Somebody with a small shamba alikuwa na 500 acres. So unaenda unatengenezea huko na watu her sons huko, vitu kama mmekosana.
Yes.
But if you continue marrying, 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 and then you die, unaenda kuzikwa kwa nyumba ya first wife.
Yeah.
And then unazikwa while lying on your right.
Okay.
Lying on your right hand.
And then your wife kama alikufa mbele yako ama alikufa nyuma yako, anazikwa hivi lying on the left.
So ni kama mnaangaliana.
Mnaangaliana, alafu mtu anapita katikati. That is how Luhyas used to bury. Na ilikuwa very shallow. And I know even Luhyas of my age wanajiulizaga kwa nini Waluhya wanaota moto for 40 days. I'm very sure people who are born in the 60s will tell you that they don't know Luhyas. What used to happen is the grave was very shallow. Na unajua zamani kulikuwa na misitu hapo. So hii inaitwa nini? Fisi. Fisi ingekuja ifanye nini? Ichakure, itoe. Oh, sorry. So kwa hiyo moto ni kukaa 40 days. Hiyo nini imeshika vizuri.
Ku watch out.
Yeah. Unajua after 40 days hata hiyo kitu imeoza, sasa hata fisi hana tamaa. Lakini ukizika leo ama kesho na umezika 3 nini, fisi akipita unajua ana mapua mzuri. So that is why Luhya stay for 40 days.
Oh, okay.
Yeah, they used to stay for 40 days. Okay, 40 coincidentally Christian, eh? But very purely coincidental. It is only to hiyo kaburi itighten. Sasa a wild animal cannot. So that is how Luhyas used to do that.
Okay.
When it comes to torch,
Alafu wacha tutake opportunity ni puti disclaimer.
okay, sasa.
Mi nikisema culture ya kipumbavu nikuwa namaanisha the specific part ya torch kuwashwa na the killer kujulikana.
Yeah.
But hiyo culture ya kukaa chini, I respect it a lot because you know that's so African, eh? That's so sisi. Because kuna
Hata nimeona majuzi ni huyu former nini wa Mombasa Cement.
Yeah.
Si alikuwa amekaa kwa kiti mwenye alichomwa kama
Yeah, ule muhindi ule.
Yeah.
amekaa kiti.
Yeah.
So naona ni kama tradition pia.
So zilikuwa zimenini.
Yeah.
Sometimes huenda zinaoana na they don't know.
So wacha tusikie juu hii ya torch, 'cause hii ya torch ndio siheshimu hata kidogo.
Ya torch, I'm coming to the story, and please remember also kuniuliza baadaye kwa nini watu wanasema I appear to be pro government.
Yes.
Eh?
Yes.
Sasa ya torch, no, it's good to be frank.
Yes.
It is good to be frank and it is good to be open. Na unajua when I speak a lot, I cannot assess myself. Unakujaka unakuta, have you ever had somebody akisema mimi ni mbaya? Maybe boxers and wrestlers.
Yeah.
Boxer ndiye atakwambia mimi ni mbaya sana ningekukuta kwa ring. But you see, even in a village, unaweza kukuta mtu fulani ni mbaya sana kwa village, lakini watu wanaanza sema ati, imagine watu wanasemaga ni mimi mbaya.
Yes.
Mimi siwezi jua, lakini if my articles are, if everybody, people wanaanza kusema your articles are pro government sijui nini. And I, first of all, as an NIS person, najiuliza ikiwa huyu na huyu wanasema na wanajuana, then they can.
Yes.
But if hawajuani, you hear it from 3 to 4 people, then you una conclude then they must be right.
Yes.
But that one, I'll come to that. What happened was that he said, chochote ikitendeka kwangu, blame Ruto.
Yes. Oh, that's what Jacob Juma said.
That is what Jacob Juma said. And then he died soon after.
Yes.
But then in Kenya, we have a problem. We have a problem that middle class people, middle class in maisha, middle class in education, we are always anti the person in power.
Yes. Yes. Yes.
Hata leo sahi, let me take you 12 months ago. Kuna watu walikuwa wanasema ati nani huyu Riggy G anasema shares. Eh? Wengine wanasema Riggy G sijui ni mtoto wa Moi. Vitu kama hizo. And I was telling them because Sagana State Lodge is where my mother comes from. Tumutumu area.
Yes.
Na Riggy G was born when Moi was just a minister. Jaramogi was the vice president. Riggy G was born 1966. Na unajua Jaramogi was a vice president 1966. Hii maneno ya Limuru, sio?
Yes.
Atasema hapana, Moi akiwa vice president alinyemelea sijui whatever, ndio Riggy G akazaliwa, sio? Riggy G was bad that time. Oh, Riggy G sijui aliua watu Molo. You know me, I was in Molo.
Yes.
I was in Molo during the Molo clashes. I was in Molo during the Molo clashes.
So mlikuwa mnawaka Riggy G?
Riggy G was not there.
Okay.
Moi said Wakikuyu wote wakuwe transferred. Who was the DC during Molo clashes? The DC was Chelanga. Ishmael Chelanga.
Oh, okay.
Kabila gani? Marakwet. The OCPD was Francis Sang. Kabila gani? Kipsigis. Special Branch NIS alikuwa mtu anaitwa Frederick Kibet Rono.
Yes.
Mnandi. You see the whole security team in Nakuru walikuwa Wakalenjin.
Yes.
Isipokuwa mtu wa CID, he was a Borana. Na Wakikuyu wote walitolewa ofisi. Yule Mkikuyu alikuwa na ofisi, alikuwa anaitwa Mr. Mugweru. He was an SSP, lakini amewekwa kwa ofisi special branch. So hakuna Mkikuyu angewekwa. Alafu tena ati alienda yeye Mkikuyu akaenda kuua Wakikuyu Molo. You see, it is because the people are not for, but if those people ukienda kuwaona leo wakumbushe ati nyinyi ndio mlikuwa mnasema, anasema hapana, Riggy G sasa ndiye ameshika mlima. In Kenya, we people in the middle level, academically, socially and whatever, we are always against people in power.
Okay.
These are the people who are complaining kwa nini Ruto alichukua Riggy G na akaacha Kindiki.
Yes.
Sasa unajua Kindiki ako ndani, Kindiki ni mbaya, Riggy G alikuwa. Na unajua Riggy G alikuwa anasema tu shares. Hata wakati anyway, so that is how it is.
Yes.
What was I saying?
So tunaongea juu ya
The torch.
The torch.
Yeah.
Tuongee juu ya the torch kwanza.
Sasa the torch iko hivi. People say Ruto killed
Jacob.
Jacob Juma.
Yeah, alafu I think kabla uendelee, wacha nikwambie, kabla uendelee, wacha tuweke disclaimer, tuwekage disclaimer katikati ya Iko Nini.
Na evidence. Okay.
But any views expressed by JAMES KHWATENGE are not necessarily the views of Mwafreeka and the views of Ian Thiong'o, mtu wa mlima. Yes, siguze mlima. Sa, tuendelee.
And I'll add on that disclaimer that Khwatenge is the only person in Kenya who can say anything to anybody. Na akaenda nyumbani akalala.
Okay.
Okay.
Yes. Sa tuongee juu ya Jacob Juma's death.
So what I was saying, Jacob Juma, I know what led Jacob Juma to implicate Ruto.
Yes.
I know. But yeye kwa kuongea kwamba anything happening to me, Ruto should be blamed.
So what made him implicate Ruto?
Kuna deal zilikuwa zinatendeka. And with all due respect, yeah, people say I'm pro Ruto. Ruto ni mtu anajua deals.
Yes.
Kuzikata. I can say that because I'm a pro Ruto. Usiseme.
Yes.
And then not even that. I'm the only Kenyan who can say anything about anybody na nikaenda nyumbani. Nikipita polisi wananipigia saluta. Afande, na uogopi. Anyway, it is also good when you talk something from your heart. Hata ndio ninanona.
Sema ikutoke.
Yeah, uko.
So he said, if anything happens to me, blame.
Ruto. Yes.
Now let me ask you. Suppose you hate Ian.
Yes.
And then mimi niseme, and you don't know me. Na useme, mi niseme, if anything happens to me, Ian is to be blamed. And you hate Ian.
Yes.
So unaweza niua ndio Ian akuwe implicated. There is that possibility.
Yes. Yes. Yes.
But then anyway, to cut the long story short, immediately unajua Jacob Juma hakufa long illness. Unajua mtu akiwa kufa long illness mnaanza kupanga. Mnaanza kupanga hata saa zingine unaenda na, like my mother when she was going to die, her sister said, "Mwari wa maito, okorwo ni ũgũkua," oh, you'll translate that one. Okorwo ni ũgũkua ni ũgathikwo kũu Rwadeti. Rwadeti is where I come from.
Okay.
Mwari wa maito wakwa ni ũgatwara Rwadeti. Akasema aca, ngũtwarwo kũrĩa baba alizikwa. That is why my mother is buried in Tumutumu.
Okay. If you are going to die, my mwari wa maito, my sister. Maito is my mom. So mwari is daughter of my mother. If you are going to die, utazikwa wapi?
Okay.
Rwandeti akasema hapana. I will be buried where my father hails.
Okay. Okay.
Yeah.
So we were talking about
Yeah, nini Jacob Juma na Chuki.
Oh, you see, it's emotion about my mother.
Yes.
So my mother was sick for a very long time until her sister, my viewers, sorry, unajua I got emotional when we talked about my mother.
Yes. Yes.
Her sister, the firstborn, called Nyawera. Nyawera asked her, I mean, she was sick for a long time. So suppose you die, because that one you talk about somebody who is, and you are very careful with what you say, because kama ni Mluhya, hiyo itasemekana umeongea mbaya.
Yes. Yes.
But Kikuyus you accept, isn't it? Now, Jacob Juma died suddenly. So we could not talk about his death or anything. We could not project, we could not do anything.
Yes.
But within 2 hours of his death, Jimmy Wanjigi ordered for what do you call, vacuum tight, what do you call, coffin from London.
But si I thought alikufa usiku.
Yeah. In the morning already pesa ilikuwa imelipwa London.
So kwa nini ye na Jimmy Wanjigi, what was the relationship?
No, alikufa usiku, lakini alijulikana amekufa asubuhi.
Yes.
So time of death ni saa zile tumejua, sio?
Yes.
Within hours of Jacob Juma dying, Jimmy Wanjigi alinunua sanduku huko. Ile inaitwa vacuum tight.
Okay. Vacuum tight, why?
Expensive things such as whatever, sio?
Okay.
Well,
So ye na Jacob Juma, were they friends?
I'll come to that. Alafu Jacob Juma's widow ni Mkikuyu. Akaenda kwa Jacob Juma's widow akaitisha nini? Documents. Zikaletwa. He took it. Na unajua after matanga imetendeka, usually lawyers and advisors wanaenda kwa widow. Wanamwambia sasa everything that is registered in your name, in your husband's name, hata kama ako na shares sasa zitakuwa zako, sio?
Yes.
Then the widow ndiye akasema this is what he left, na kuna zingine Jimmy Wanjigi alichukua.
Yeah.
Sasa for somebody to order for a coffin from London, at the same time akuja achukue document. Unajua Jimmy Wanjigi would have done it a very easy way. Angepinga. You see something you give me aside, utasema, hey, wacha hiyo. It will be my word against you, sio?
Yes.
Lakini when he was asked, were you given documents by the widow? Akasema, ndio, I was given. Can you return them? Akasema, utadu. Now, let me ask you, somebody thinking very fast.
Yes.
Eh? Somebody thinking very fast mpaka anaenda ananunua very good coffin from London.
Yes.
Na anakuja kwa widow anachukua vitu kama hizo. Anyway, for somebody who was in CID training school like me, inaeka some questions. And then if you see the attitude, the activities of Jimmy Wanjigi before Jacob Juma died, do you know that before Jacob Juma died, very few people knew how Jimmy Wanjigi looked.
Yes.
He used to play behind the curtains. This time he, and you know, Jacob Juma was very powerful behind scene, because he is somebody who called three people. He called two people. He called Ruto and Uhuru.
Yes.
Wacha Ruto, Uhuru, Prince Jomo Kenyatta. Akawaita, akawaambia, I don't want. That is where Madimoni came in. By the way, Madimoni, it's good we have Ian here.
Yes.
When a Kikuyu is confused, he says, Dio ekole ngoma sheu mirenge ko wo. So that is what they say.
Sijui mashetani liniingia wapi nikatenda. Yeah.
Sasa Uhuru alikuwa challenged. Why did you suddenly say you don't want Mudavadi? And kwanza unajua kicking out nani Kalonzo was easier.
Yes.
Because Kalonzo alikuwa ameanza kuongea mbaya. Kalonzo alikuwa anasema nyie endeni tu Hague mfungwe mtoke 10 years, mimi nitakuwa nimemaliza my 10 years alafu you'll take over. Ndio Uhuru akaanza kusema kuna watu wengine wanakufuata ati kama fisi mkono ianguke ndio akule.
Yeah.
So getting rid of Kalonzo was easy, but getting rid of Mudavadi was hard.
Yes.
So
Why?
I mean, sasa unajua nakutafutia makosa. Ikiwa unakunywaga pombe Nasema sasa unajua ukienda huko, like I don't know whether you have seen a picture of Southern Sudan President Salva Kiir akijikojolea.
Yeah.
So unajua mtu anaweza kuambia unajua unalewaga. And Kenya we had such a person, James Gichuru. Sasa unauliza sasa we tukifanya president na unalewa, yani unatafutwa makosa. Unajua anaitwa nani? Kalonzo Musyoka was easier to handle because he already had started saying, endeni mfungwe.
Yes, okay.
But Mudavadi sasa utampata na makosa gani?
Okay.
Sasa ndio watu walikuwa wanauliza, Wakikuyu waliambia, especially this lady anaitwa nani? The first lady was the Nairobi Women Rep.
Kwa Shebesh ama?
Shebesh, yeah. Shebesh walienda Mbagathi. Shebesh told Uhuru, our support for you is direct. Our support for you is direct. Kama hutaki turudishie, tutafute mwingine. Sasa ndio huyo Uhuru akasema ndio ikole ngoma yaumire. Sasa ndio madimoni ilitokea hapo.
Oh.
If you understand Kikuyu very well, hakuita Mudavadi shetani. And my viewer who is a Kikuyu atakwambia if any, sasa unajua yeye hangesema I was ordered by that is how Jimmy Wanjigi was. Sasa wakaenda wakafukuta nani Kalonzo. Uhuru was nervous, smoking because he had been ordered. Kama vile OCS ana order mtu. Askari yule ametoka kiganjo, do this. Sasa Uhuru alivutavuta masigara kwa hiyo gazebo, ameshindwa bila tambia Kalonzo. Akamwambia tu imeamuliwa hata ukisoma kitabu ya Kalonzo anasema alimwambia tu imeamuliwa, you are not the candidate.
Oh.
Sasa hapo ndio Kalonzo na it is Jimmy Wanjigi who told them. Na Jimmy Wanjigi, I'm saying Jimmy Wanjigi, I'm starting with Uhuru now, how were the four of them? Kalonzo Musyoka, Jimmy Wanjigi, no, Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Uhuru na Ruto, four of them.
Yes.
You see, Wanjigi was supporter ya nani? Anaitwa nani? Professor Saitoti.
Okay.
Alikuwa mtu wa Saitoti. Na vile alikuwa supporter wa Saitoti, Saitoti died.
Yes.
Hapa Ngong Hills. Na alipokufa, sasa huyu akakosa mtu. Akaangalia Raila na akaangalia Hawa.
Yes.
Akaona mtu, you see, of the two you lazima uwe unapenda pande moja. So he preferred Uhuru Ruto na Kalonzo na Mudavadi. He liked that team. So yeye akaenda hapa na akawaambia, mimi nataka kitu moja tu. SGR from Mombasa to Nairobi.
Yes.
Na unajua hawa already walikuwa na nini? Na mtu already wamepromise SGR.
SGR, yes.
So do you tell him tumepromise apelekee Raila hiyo pesa?
Mtamwambia.
Hivyo utapewa nini? Nairobi to Mombasa. Hiyo ni yako.
Hiyo pekee.
Hiyo ni yako. So that is why he supported them. Now when they were sworn in, sasa ndio yakaanza, he started using Keter. You know Keter?
Gani?
Alfred.
Alfred.
Alfred Keter. Ndiye alikuwa anatumwa na Jimmy Wanjigi.
Matapaka.
Kuchokoza hawa. But then one day Uhuru told Keter in Eldoret, go and tell your friend, tuko tumepromise mtu hii. Na reli haishi Nairobi. Avumilie, tutamtoa Nairobi tupeleke wapi? But you see, contract hiyo kama ilienda tena kuanza ingine, especially with somebody who was already. That is how it is. That is how Keter comes in. Na ndio Jimmy Wanjigi akaanza kuona from wakati Jacob Juma alikufa. That is then Jimmy Wanjigi akaona hii kutuma watu, ametuma Jacob Juma, ameona results. Ametuma Keter, sasa ndiye akakuja mwenyewe. You remember when they were getting guns from his house? Si alisema serikali ya Uhuru na Ruto ilijengewa in this sitting room. So that is how it is.
Okay, so kwa nini alituma Jacob Juma? Why couldn't he go himself ku?
He can answer that better, but after Jacob Juma died, before Jacob Juma died, he used to send people.
Yes.
Anatuma Jacob Juma enda washe moto pande na Alfred Keter anza moto pande. But from that time you see sasa akaona If you want it done best, do it yourself.
Okay. 'Cause hata vile umesema hivyo ndo nimeona article. Hii article ilitokea Tuesday 21st of August 2018 kwa kenyans.co.ke na ilikuwa "Investigate billionaire Jimmy Wanjigi and Miriam Wairimu, Jacob Juma's brother Francis Shiundu Juma asks police."
Yeah.
Alafu Francis Shiundu claims that the police should probe allegations that businessman Wanjigi and Miss Wairimu went to Jacob Juma's house in Karen after his death in search of some documents that he didn't disclose. Yes. So
So now
so
I'm a mobile encyclopedia.
yeah.
Okay. But I have to ask people, unajua ukizeeka na nini, saa ingine I get offline kwa ajili nywele yangu nyeusi sana. Yako ni ya ukoo. Yeah, lakini yangu ni ya umri.
Sio
Yeah.
Mm,
Yeah, we were talking about torch. I think it was unfortunate. First of all, if I steal something here from you na nifike kwa barabara, if I go to the right na we utoke uanze kunitafuta left, every step we take, it is two steps away, sio?
Yes.
So when Jacob Juma died and we concentrated on one suspect, Ruto.
Ruto.
Unajua sasa yule mwingine ni kama sasa nimeiba kitu hapa, nimeenda right na wewe unaenda left. Tukichukua step, mimi nachukua step moja huku na wewe unachukua huku, tunaenda mbali, sio? Waluhya walianza kusema, oh, ngoja tu utaona betri ikiisha. And then the people started concentrating on kupiga yani hata Ruto akicampaign alikuwa na unajua kwa Ruto, you go there on Wednesday hakuna kukula. Ilikuwa ni siku ya kufast. Wednesday ilikuwa ni siku ya maombi huko nini?
Sugoi.
Hustler Mansion.
Mansion hii Karen.
Karen.
Yeah, unapata.
Wednesday ukienda hakuna kukula.
Hey, ndiyo.
So that's the gonna happen.
Sasa tena Thursday, no, nimesema Thursday ama Wednesday? Wednesday hakuna kukula na hakuna kuongea siasa.
Wednesday hakuna kukula. Yes. Yeah.
Ni haleluya tu. Abracadabra whatever. Sijui anasema nini. Mpaka mwingine akasema shumaga na sekisitiaga na keshoka nini nini.
Barakashanta.
Lakini kwa vile hujui Kikuyu unafikiri anaongea in tongues, eh?
Yes.
Sasa kulikuwa na hiyo mabra bra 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 Wednesday, sio? Sasa kwa hiyo na tena unajua Ruto ni super active.
Yes.
Anaenda huku, that one obviously anakonda. Sasa wanaonyesha ile picha last month na ya this month. Hey, kale katochi ni kama kanaenda kuzima.
Oh, Mwangaza.
Oh.
Kale kanaenda kuzima.
He's light.
Because your time Ruto ana lose weight, eh? And as ni just being healthy.
Kama
Yeah.
sasa kwa ajili Wednesday ya nini? Unaona hata siku ya campaign, ulikuwa unaona hata ndege anamaliza mkutano pale fulani anatoka mbio anaenda kuingia ndege ingine, vitu kama hizo. So wakati anakonda, watu wanaanza kusema katochi kanaanza kudim.
Yeah.
Na kumbe anakonda kwa ajili ya abracadabra na hiyo kukimbia huko na hiyo wasiwasi na nini, mikutano 18 hours a day.
Yes.
Na tumeacha yule mtu ali, because let me tell you, let me ask you a question before I forget.
So I think what yes.
Ruto must be very stupid, eh? Mtu kusema nikikufa blame Ruto and then Ruto goes and kills him. He must be stupid, eh?
So we ka like a former police, your main suspect angekuwa nani?
Yeah. Jimmy Wanjigi.
And what did Jimmy have to benefit according to you?
Ile kitu iko, there is a lady who died recently. Alifungwa Lang'ata because she was an air hostess. Na alishikwa akanini akafungwa sijui 20 years, but aliachiliwa after 12 years for good nini conduct.
Conduct, yes.
You see this, hii watu wa, and this is what I would not tell people who are younger than me. These people ambao wana deal na missions. Anafikaga pahali anaona. I'm not saying that Jimmy Wanjigi did business, did drugs. Eh? I'm only saying that lady. Vitu kama hiyo. When you start with them, wanaanza kukupatia 10,000 per week.
Yes.
Na unajua 10,000 unaona ni mingi per week. I'm telling you utafika pahali ukisha kwanza you will know who are the people who are dealing with the dealing, sio?
And your lifestyle ita improve. So maybe you'll be wanting a million a month.
Yes.
And then utakuwa umejua siri zao kubwa sana. Like this lady Akinyi.
Yes.
Akinyi, si unajua Chinedu alimset, sasa Akinyi ameenda 20 years. So utakuja ukute mtu wa dealings. I can say Jimmy Wanjigi ni wa dealings, but not drugs.
Yes.
Not things of that. Sasa Political na businesses.
Political.
Tenderpreneur.
So yeah, tenderpreneur. That is the best word, tenderpreneur. But unakuja unakuta saa zingine unafika pahali kama wewe ni Jacob Juma, maybe sasa atakutuma. Then you start saying that Wanjigi hii kitu atakufanyia 2 billion, sio? Na mimi 1 billion, vitu kama hiyo. So these people who do bad business, sio lazima wawe ni wa drugs kama Akinyi. Even people tenderpreneurs wanakugeuka.
Yes.
And that is what Nani did. I mean, that is, unajua if 2 plus 2 is 4. Kupata kwenda kuchukua nini, alafu characteristics zake sasa yeye ndiye akaanza kushambulia serikali. Zamani alikuwa anatumia exactly the time when Jacob Juma died. Na mambo ya torch, we directed at the wrong person. Na Mkikuyu ukimweka, because I'm a Kikuyu, Mkikuyu ukimweka mambo ya uchawi atakwambia ongeza kuroga. Mkikuyu mkikosana na yeye anakungoja ati ya nini akuroge ukonde sijui 7 or 10 years mpaka akuone huruma. Mkikuyu mkikosana na yeye rohio kungoja kwa barabara, anakatanisha kisu kichwa na sio. So unaroga mtu mwingine.
Okay.
And then I don't even think there was a torch, because people who do it, people who do it don't say it.
Oh, okay.
People who do it don't say it. And those who say it don't do it. Let me tell you one thing. When Robert Ouko died, and I'm a star witness in the Ouko case, eh?
Yes.
When Robert Ouko died, students for university walienda wakazunguka boma. Kasema before Robert Ouko aekwe kwa shimo, we want his killers to be identified, and we want his killers to do what? We want his killers to be identified and be arrested.
Yes.
And Moi was, alikuwa tu, in fact people wanasema he was very brave, akaenda mpaka na akakaa, na aka act normally, sio? The late, she's now the late, Christabella alisimama na akaambia watu, if you love that man the way I love him, wacha azikwe.
Yes. Yes.
Watoto wa university wakatoka, nani akazikwa. What tribe was Ouko?
All along I've assumed he was Luo.
Yeah. He was an adopted Luo. Something was done. Now that something was not announced. Now that thing he did, they did. Manyasi.
Yes.
What they did, let me give just two examples because kuna watu wengi, hata wale employees wake. Okay, kuna serikali, you know people died, a lot of people. Hata watu wengine wananiulizaka, we doubt whether you were in the Ouko case because all witnesses are dead.
Yeah. Yeah.
All witnesses are dead. Kuna wale serikali ilikuwa inafuata inawaua.
Yes.
Mimi, I was asked in the Sir Caleb, I'll not say his second name. Caleb asked me in Webuye along Nyange Street if I knew anything about Ouko. Nikajua vile ninajibu.
Yes.
Moses asked me at Karatina Tourist Lodge ya Peter Koguru. Moses, an agent, asked me if I knew anything about Ouko. So kuna wange suspect najua kitu, I will not be alive. So the government was killing people. But then Manyasi also was killing people. This is what I'm saying. Did you hear any? Have I said he was buried with anything?
No.
I have not said. But let's look at it this way. Anguka. John Anguka was the district commissioner for Nakuru. And he had a secretary called Akinyi.
Yes.
So he would enter the office. Na unajua magazeti inaletwa ya serikali. So Akinyi would read all the newspapers. And then anamaliza ile mbio mbio anaweka kwa office. Anguka would enter the office. He's alive. Anajidanganyaga. I see anasema ati I have nothing to do with Ouko's death.
Anguka anaingia kwa ofisi.
Anaanguka nayo.
Okay. By the way, kuna wimbo ilikuwa inaitwa Photo ya Emergency.
Na ghost, eh?
Photo ya Emergency was sung in 19, hebu Google Photo ya Emergency. Lete hiyo, andika photo alafu ya mad alafu Gency, utaiona. It was sung in 1974. So Anguka would go to the office, anauliza secretary, "Everything is okay?" Sijui nini nini. Secretary anasema ndio. Anachukua magazeti, alafu anaingia kwa ofisi yake. Anatoka kwa ofisi mbio. Yes, anatoka kwa ofisi mbio akiongea Kijaluo, anaambia Akinyi, "Enda ambia huko atoke kwa kiti changu." Wakienda, Akinyi sees nothing there, but Anguka swears that ameona. Unaona sasa anatoka anakuja kwa ofisi, kiti yake, unajua kiti imewekwa hivi na imeandikwa John Anguka, District Commission.
Yes.
Yeye anaona huko amekaa tu hivi na amenyamaza.
Yes.
Hey, I'll never kill a Luo.
So Anguka is still around, sindio?
Sasa ngoja. Anguka is a refugee in America. He's still alive.
Oh. Oh, he went to America? 'Cause
Sasa anaingia kwa ofisi, then kidogo anatoka anaongea Kilugha. Ningekuwa najua anaambia Akinyi, ambia huko atoke kwa kiti changu. Pili, kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa Oyugi.
Yes, Hezekiah Oyugi.
Ezekiel Oyugi. Airport alisema nini? It is there, hata ukigoogle at the airport as he was being taken abroad atibiwe. He said in Luo, "I did my part." Hata ukigoogle uulize what was the last words did nini? Oyugi hakukufia Kenya.
Yes, alikufia Britain. Sikuwa najua, nilikuwa alikufia London.
Kwa airport tu akiwa anapelekwa kwa ndege apelekwe London, alisema na Kijaluo, "People should understand that whatever I did, I did on instructions."
Yes.
Sasa unajua alikuwa at peace, sasa akaenda kukufa. Biwott alikuwa kwanza ndiye ilimshika ile mbaya, ilimshika mbaya. Biwott could, if I talk about Biwott I can talk the whole day. Alikuwa anaweza toka Eldoret to Nairobi amechange gari nne. Biwott never even hakuwa hata na mobile phone, na alikuwa akikaa hata mkikaa hivi kukiwa na sherehe, so unajua kuna watu wa high table, kuna sherehe ya high table ambapo mnakaa wale wakubwa na watu kama mimi naenda kupanga laini, mnawekewa chakula.
Yes.
Biwott alikuwa anangoja, ukichukua nini, unachukua sahani hivi unawekewa, unasonga unawekewa, sio? Unaona Biwott anakuja na sahani nyingine anakupatia, alafu anachukua hiyo, anaona ile ya kuwekewa kwa Biwott developed that thing after Ouko's death. So ukiniuliza mambo ya torture ama manyasi, those who did it did not say it, and those who said it did not do it.
Okay. 'Cause wow, 'cause nacheki pia pa nini familia Hezekiah Oyugi walikuwa wanasema he was poisoned. So they don't think he died of natural causes.
No, let me tell you one thing. Umeishi hata okay, the laws of Kenya, the laws of Kenya. No, ile kitu ilifanyika mbaya kwa Oyugi, that way I must say, Moi didn't want him to go abroad for treatment.
Okay.
Mpaka Moi akaambiwa huyu already amekufa.
Yeah.
Because Moi felt akifika huko ataseek political asylum na atasema ukweli.
Yeah.
Poisoning ilikuwa ni huyu policeman Kilonzo, huyo ndiye alikuwa poison. Lakini Oyugi manyasi.
Alikuwa tu mgonjwa.
Na alisema kwa nini hapo airport kabla aingizwe kwa ndege.
Yes.
Yaani anaambia Wakenya kabla atoke Kenya. Aliwaambia whatever I did. Now maybe tunasema ni huko, maybe he did something else. Lakini the last wordings alisema kabla yake kwa ndege. And he was so weak, but akapata nguvu ya kusema whatever I did, I did at instructions.
Okay. 'Cause hapa nacheki ati on November 26th, 1991, Oyugi was set to testify at the Ouko Commission of Inquiry sitting at the Kisumu Town Hall.
Moi dissolved the commission and asked the police to take over the investigation. Oyugi was detained for 13 days at the GSU headquarters. He died on August 8, 1992. Alafu kwa Oyugi's relationship with Moi started in 1982. Wakapatiana hiyo, alafu akasema at some point aliambia Moi, "I will die with you, mzee, I'm not going anywhere."
It was during the August coup. Just read the notes. Na mimi read zangu kwa kichwa.
Yes.
He was the district commissioner. Was the district commissioner. Alafu news ikakuja Moi amepinduliwa.
Yes.
Then Moi akaenda kujificha kwa shamba. So akiwa kwa shamba, unajua district commissioner anakuwa tu hapo karibu. Either district commissioner or provincial commissioner, but something like that.
Yes.
He kept assure, unajua saa hizo watu wanatetemeka. Moi anatetemeka amepinduliwa. Lakini alikuwa anamwambia mzee, relax. Pahali utakufia ndio mimi nitakufia.
Oh, hiyo sasa ndio time ya. Okay.
Hiyo time, because serikali ilipinduliwa usiku na ikakuja kuwa recovered in the morning.
Yes.
So for those 6 hours there were two brothers. Huyu mmoja alikuwa wa army na mwingine alikuwa presidential escort. Kalenjin, I'm forgetting their name.
Yes.
Sombeywa. Sombeywa. There were two Sombeywa. The policeman Sombeywa and the military Sombeywa. Na nani? Na Oyugi. Hao ndio walikuwa wamemzunguka.
Okay.
Lakini sasa unajua hao ni Wakalenjin. This is a Luo telling you, mzee, pahali utakufia ndio mimi nitakufia. Ya hiyo kitu ndio ilishika Moi.
Oh, ndio Moi akamrespect.
Hiyo
Akakuwa mabeste. So cause hii nini vile umesema pia hii story ya Jacob Juma, ndio nimenotice like kuna hii article I never saw, but there was actually an article that police grill mogul Wanjigi over Juma's death, but he was not the only one. Inasemekana the publicity shy Mr. Wanjigi is among 28 people, mainly friends and family, who have been questioned over the death of Juma, who was found dead in his car 3 weeks ago. So inakaa hii ni story moja iko nini, because I think Wakenya wengi tukisikia juu ya nani Jacob Juma, we always think about Ruto, and not just Ruto, we think about the Citizen interview ya Ruto
Jacob.
Yeah, Hussein.
na Hussein. Nakumbuka Hussein
Alimuulizaje?
alimuuliza ati, we si ulikuwa questioned juu ya death ya nani Jacob Juma?
Jacob Juma.
Yeah, alafu
And his response was iconic. Anasema, "I'm sure as the sun is going to rise up in the morning, yeah, that the perpetrators, the murderers, will be brought to book."
Yeah.
And I'm also looking forward to
Yeah, but they were never brought.
Oh yeah.
that.
They were never brought.
Because between me and you and the viewer, if Ruto wanted to kill Jacob Juma, alafu Jacob Juma aseme anything happening to me, blame Ruto, then Ruto must be very stupid to kill him after saying that.
Yeah. No.
But it makes sense if I hate Ruto, si ni kitu kama hiyo.
Yeah, but unajua hiyo yako pia lazima to put that's why nilisema niliweka disclaimer nikisema mimi I have no
Yeah.
You have no dog in that fight.
Mr. I have no dog in this fight, and cause pia the other reasoning would be if yeye na Wanjigi ni friends, maybe Wanjigi did all that cause they were friends.
True.
Najua ile like best yako amekufa, alikuwa amekuambia anataka a vacuum, whatever vile unasema coffin, and you get him that, unajua.
No, yeah, it is possible that way, but you see, among Luhyas, a Luhya Kikuyu man like me, I understand.
Like ile ya Bob Collymore na Uhuru, sijui they were supposed to get each other whiskey.
Yes.
Like my New Year's resolution was that I'll go home, nianze kuambia Waluhya wangu mazishi yangu, it will be more like Kikuyu than Luhya.
Yes.
I'll start telling them. But I know hata nikiongea, Waluhya wata nini. My mother was buried in Tumutumu using Luhya tradition. Kwa ajili Mkikuyu maiti haingizi kwa nyumba, maiti inawekwa nje, maiti haifunguliwi, inawekwa picha hapo. But my mother hata wailing. So my uncle Wachira was telling people, ko kwao le, ukiona mageko, mageko, he was now the, inaitwa nini? A master of ceremony.
Yeah.
So among Luhyas,
Yes.
because Jacob Juma was a Bukusu, It is very impossible for a Luhya to say, "If I die, I want it this way." Na kama wewe uko na rafiki Mluhya, apart from me of course, because I'll start it this year. But Mluhya ukianza kumwambia, hata akiwa mgonjwa sana, hata mamangu angekuwa mnini Mluhya, alafu dadake Nyawera amuulize leo ati sasa ungekufa, hey, angetoka tu hivi, ungesikia, "That sister of mine asikanyage hapa," kama ni Waluhya.
Yes.
So Luhyas don't discuss their death. Kitu kama hiyo. Na I wanted to talk about Jacob Juma's Ati I want to give the history of Jacob Juma,
What made Jacob discuss his?
Yes.
bearing in mind that we went to the same school, Bungoma High School.
Okay. Oh, okay. Okay.
Yeah. If there is anybody from Bungoma High School, I want to pass my condolences to you or to us. Xavier Nato. Xavier Nato today is 14th. Xavier Nato today, they are holding a vigil at Kenya National Theatre, and he was an active member of Bungoma High School Old Boys.
Yes.
Xavier Nato is different. When my own father Lando died, he's the one who people are giving money so that he sent it to me.
Yes.
We went to the same school. We went to the same school with Jacob Juma, but we are not age mates.
Yes.
Jacob Juma was educated by my age mate. His guardian was my age mate, Jirongo.
Oh, okay. Okay.
Jirongo. So Jacob Juma went to the same school with me, but I was there much, much earlier. Because for somebody for my age to educate somebody else, they are not of the same age. Rarely do they are the same age. Now Jacob Juma, hii mambo ya tenderpreneur, he was taught by Jirongo. Yeah, Jirongo, he was the one who taught him. And as he expanded, he went and became friends with Jimmy Wanjigi.
Yes.
Now Jimmy Wanjigi and Jacob Juma was more of a Jirongo than Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi is a tenderpreneur, but you see, you can trace where his money came from.
Yes, because the dad was also rich.
The dad was rich. The dad grabbed. Unajua wakati ya Kenyatta watu walikuwa na grab a lot of things. And Jimmy Wanjigi is a hard worker. Yeah, he's a hard worker. But Jirongo vitu zake ni za. I even remember there was somebody called Evans Shajema. He used to work for Jirongo.
Yes.
Sasa Shajema's father died. Then Jirongo akaenda matanga. Akakuta Shajema amejenga nyumba ya maana sana.
Yeah.
Kumbe unaniibiaga ndio najenga.
Yeah.
And then wakakata, then hiyo kitu
Wewe ni mtiaji aje.
Mtiaji.
Yeah.
You are supposed to be given just enough for food. Umejenga nyumba kama ya
Palacio home.
Then Evans Shajema Lugalia, that is the name of that fellow. Unajua ukianza nayo maisha, alafu sasa nyumba ile umejenga permanent na ukalipa uwezi nini, but then una reach somewhere you cannot even afford. Those days kulikuwa kuna tokens, but you cannot even afford tokens. Hiyo shock ndio iliua Evans Shajema. So
Oh. Na ulikuwa nafikiri alikuwa ameibia nani? Alikuwa amemuibia matuni hiyo.
well, huwezi jua, especially now that he's dead. Unajua mtu akiwa hai, you always believe one day anaweza okoka na akatuambia. But he died without saying that. Although if you ask me, for somebody like him kujenga nyumba kama hiyo, unajua, let me tell you one thing. Kama ni kuiba, ibia preacher, but usiibie mwizi.
Yes.
Do you know why preacher anaangalia like this one, like this one, nimeibia preacher.
Yes.
Preacher anasema, "Hey, huyo mtu mpaka amekuwa na nywele nyeupe na si akishikwa na watu watani. Mwenyezi Mungu tafadhali mfungulie njia apate pesa afanye." Lakini mwizi, hii inaitwa nini?
iPad.
iPad. Nimeiba kutoka hapa, nimeenda naye mpaka Webuye. How many roadblocks nimepita sijui nini. Alafu kamwizi kingine katakuja. Mwizi anasikiaga vibaya akiibiwa. So Jirongo anaiba hivi yote, alafu Shajema Lugali anakuja anajenga. You get now the point. But
Anaishi vyema.
Anamfuta kazi, anafunga njia. So Jacob Juma's characteristic were more Jirongo like. Ukiangalia Jimmy Wanjigi, mali yake yote, let me say most of it, tenderpreneur is not illegal.
Yes.
It is okay, it is whatever. You don't blame anybody who has done tenderpreneur. Because ile kama sasa SGR from Nairobi to Kisumu, huyu anakuja na tenda yake ya 20 billion, unakuja na ya 10, na unaambia mtu kwa hii 10 nitakupatia 1 billion, vitu kama hiyo.
Yes. Yes.
But Jirongo alitoa wapi hii pesa yote na nini, vitu kama hiyo, mpaka hazina, na hizi nyumba ziko karibu na Memorial Hospital, opposite Umash.
Yes.
So you find that if it is my way of looking at it, I'd say that Jacob Juma was more like Jirongo.
Yes.
He was a poor person. Yule aliingilia vitu kama, there was even somebody, I can't remember who, Jacob Juma alienda kumuona na akamkuta na notes about mining. Mining.
Yeah.
Sasa akasema, mining, can I photocopy hiyo vitu? Just for that photocopy, within a month Jacob Juma has already registered a mining company.
Oh.
Na akaanza kuingilia mambo ya mining. So you can see Jacob Juma was more of a Jirongo than a Jimmy Wanjigi.
And kwa nini Jacob Juma alikam kwanza kucelebrate? Because a lot of people say, vile tu unaisema in many words, he was a crook. Why do you think tunamcelebrate hivyo? Is it because
It is because in Kenya last year people would not want to hear about Rigathi Gachagua. But now Rigathi is out of the government. In Kenya, Ruto was the deputy president. Jacob Juma was against Ruto and Uhuru.
Yes.
Na Kenya tuko na hii habit ya kuwa anti those in power.
Yeah.
Alafu tena baadaye uje uongezee akufe. Anza kusema, he, akufe, anza kusema ati unaona sasa ameuawa because he's anti-government. In Kenya unapata a lot of sympathy when you are anti-government. Kesho hii, oh, let us even look at nani? Agwambo. By the way, tafuta nini 5 liters ya nini? Ya juice. I'm coming. February. Yeah. Unajua I don't take alcohol.
Yes.
Nakuja kuchukua 5 liters hapa ya juice. I'm going to celebrate Raila is the next chairman.
Yeah, kwa nini?
Is the next AUC chairman. Sasa unaona, I'll tell you that wanasemaje, muthenya wago ni wago, si ndio?
Yeah, yeah.
Ni waroi ni waroi.
Wago no.
Na muthenya wa iko nini?
Maro.
Ni wa iko nini?
Sikia iko nini, iko nini.
Yeah.
So, what was I saying? People started, but you know that Kenya, one of the worst people in Kenya is Jacob Juma. Angalia ile shida nani wanapata. Wahungu's mother. Look at the shida huyu Meja Waluke is facing.
Waluke.
It's because of Jacob Juma. Now we don't see that. We are just seeing him because he's anti-government. Na amesema Ruto ataniua nini. We see that. This is somebody alipewa, is it half a billion shillings? He was given half a billion shillings. Imagine sasa wewe hapa saa hii unaweza enda Kitale ukasikia mahindi inauzwa gorogoro moja 50 shillings. Ukapiga hesabu, ukikuja kuuza hapa 100 shillings, 30 shillings itaenda kwa transport, 20 shillings your profit, sio?
Yes, yes.
Lakini alipewa half a billion just air. So he's not a good person. So
The maize was supposed to come from Ethiopia.
na imagine anaguza mahindi na ni Mluya.
Oh.
Bwana.
Anakuza maiti?
Mahindi.
Mahindi, maize.
Mahindi. Oh, okay. Ngeshindwa.
Bwana.
Okay.
Unaguza mahindi kwa Waluya. Ha.
So kuna ye, alafu another thing now I'd also ask is, of course, during hizi stories za protest pia kumekuwa na watu wamesahau that Jimmy is a controversial businessman.
Yeah.
Why do you think that has happened? Because saizi pia ukiuliza watu wengi, like who do you want the next president to be? The woke answers number one itakuwa ni Okiya Omtatah ndio itakuwa number one kwa the woke people.
Jimmy Matiang'i.
Number two itakuwa Morara, number three itakuwa Jimmy Wanjigi, number four ndio itakuwa Matiang'i. Nacheki. So you see he's still
If I have to tell you the truth, Matiang'i can make a better president than Ruto. Okay, assuming people are right when they say mimi ni mtu ya Ruto, Matiang'i can make a better president than Ruto.
Yes.
Problem ya Ruto ni he talks to a crowd na akienda ameenda.
Yes.
Matiang'i is an administrator. But you see in Kenya, administrators make poorest politicians.
Yes.
Matiang'i is second to nani? Huyu Mkikuyu anaitwa nani? Huyu wa matatu. Michuki.
Yes.
Ya Matiang'i is second to Michuki. They are doers. Lakini unajua Michuki ange, alafu shida ya Matiang'i ingine, because if I were to advise Ruto, I would advise Ruto that he needs Matiang'i more than Matiang'i needs him. We need people who can do work like Matiang'i.
Yes.
Lakini sasa vile walikosana, sijui, maybe unajua ile inaitwa irreconcilable differences.
Because tuliambiwa story fulani, let's do, I don't know if you ever had it in your political circles, but ati kuna siku karibu ashikane mashati Kisumu. Did you ever hear that story?
Bado lakini the problem with Matiang'i ni moja, and in politics don't follow them, because last year, no, like 2 years ago, if you are to be told that Ruto and Nani would be together, ungeshangaa. Now that is one thing that Rigathi Gachagua did not know. And that is the problem with administrators.
Yes.
So naona Michuki alikuwa administrator. Nani Rigathi was an administrator. Vitu kama hiyo. These are the people ambaye unamfanya minister na unampa ministry ile ya kifua. But politics administrators hawajui. Na unajua Ruto naye is a pure politician.
Yes.
He's a very pure politician to an extent that sincerely, and that is why I blame, kuna department inaitwa Government Delivery Services.
Yes.
When I was working in the government, president anaweza kuja tu na akasimama hivi na akasema hapa kutajengwa kitu fulani, na akienda amesahau. The department of sasa ndio itakuja i make sure. Alafu anaambia president, unajua siku ile tulikuwa na yeye Mandera, ulipromise daraja ya kwenda Ethiopia across river Dawa. Say, I promise. Kwanza hata iko ready. Alafu anaenda Mandera, mnafikiri mimi ni muongo? Si niliambia. Kumbe aliambiwa jana.
Yeah.
That is the government delivery service. Mtu kama Matiang'i can make a very good person in the government delivery services, but differences zake na, and you see a person like Matiang'i can never be a president. Can never be a president.
Because me, I think anaweza abduct watu sana. Nataka tuongee juu abductions, but I feel like Matiang'i there'd be more abductions than
So Matiang'i ile shida alipata ni ile wakati aliambiwa, unajua si alisema nyumba moja ikwagi na bwana wawili.
Yes.
So when the president tells me left, I don't have to. Watu unafanyanga urafiki, unaenda unashambulia deputy mchana. Unasema bure Ruto we jinga sana.
Yes.
Alafu usiku unaenda huko unasema si una. That is how things happen. Lakini Matiang'i naye akakuwa assured whatever. So Matiang'i, and then siasa, I don't think you can be the president ukianza tu siasa in 10 years.
Yes.
Matiang'i haja nini vitu kama hiyo.
Okay.
You wanted us to talk about abduction.
Yes. Because abductions siku zako na Moi ilikuwa nyi mkiwa NIS kulikuwa na very many abductions, eh?
Yeah, it was part of the game. Yeah.
So nyi mnafanyaje? How was abductions in the 90s?
Na tena yetu ilikuwa to an extent. Oh, next month, March, nani atakuwa amemaliza 50 years, JM Kariuki. Abduction during our time ilikuwa different. When you went to abduct somebody, you had an intention. Before you leave, you had an intention.
Yes.
Because kuna intention nyingine mlikuwa mmeamua hata rudi hai.
Oh.
So it's just like robbers. Robbers wakikuja, na amevaa mask na ajue umeidentify sauti yake, you will not live. He'll make sure you die.
Yes.
So ukikuja ukiwa abducted na hao watu wanakuonyesha sura, jua hutarudi.
Yeah.
So ukisikia mtu even today, I mean, I'm not saying anything. What I'm trying to say is that I'm using my knowledge of that time to try and reason this way.
Yes.
I would say that you saw the lady. She was saying that she was abducted by people who did not show their faces.
Sarungi.
If they show you their faces,
Yeah.
then you ujue hutakuweko, because utaanza kusema alikuwa na rasta, mtu kama hiyo, alafu unaonyeshwa picha ya nini, ah, ndio huyo, ndio huyo. But you see, akivaa mask, chances of you being alive are very high.
Oh, okay. So akikukujia.
And that is why you find like those four boys, eh? Hata kwa YouTube yangu nilikuwa nimesema I was attacking nani, Rigathi, because there are some ways we can talk. There are some ways we can talk. Na the other day you are in USA.
Yeah.
Which state?
Nilienda places kadhaa. Maybe tusema Atlanta, Georgia, that is.
Okay, just one of them. Atlanta. The Atlanta, Georgia.
Yeah.
Hapo Georgia, hiyo town, kuna vile barabara ziko kama vile Uhuru Highway and whatever. Sasa wewe ukianza kuongea juu ya Georgia kwa mtu kama mimi, itakuwa hata ingilia hapa, itakuwa inapitia huko juu inaenda. So unajua ikiingilia hapa itakuwa ndani for few seconds.
Yes.
Lakini itapitia juu. But if you find somebody from Atlanta, Georgia, mkiongea, so unajua unaanza kusema, "Hey, nilifika Nyayo House." Na ulifika Nyayo House, eh? Na ulienda Nyayo Uhuru Park? Unasema pa. Bana, Uhuru Park iko unaona, oh, ndio nakumbuka. Oh, vitu kama hizo, sio? So kuna vitu zingine ninaangalia today, although I have no access to them. Kuna wakati when Uhuru was the president, NIS was very hostile to me. Lakini juzi Ruto akiwa president, nimepita, nilikuwa nakimbiza HELB loans za mtoto wangu.
Yes.
Nikapitia Nyati House. Nikaketishwa chini, sikuingia main house. Kapewa chai, nikakuwa welcome, nika nini nini. Nikaanza kukumbuka watu wanasemaga wewe ni mtu wa Ruto. Akaanza hadi tutu, akasema bas, I must be a Ruto man.
Yeah.
Because vile wananitreat hivi. Anyway, we have always, it is good to say the truth, sio? Sasa what was I saying kabla sijasema hivyo?
Abduction.
Tunaongea juu abductions, kujifunika sura.
Abduction, yeah. Abduction nikiangalia kuna vitu zingine because of my previous experience naweza conclude ABCD. I was annoyed with nani, Rigathi, because Rigathi having been a DO and having been a personal assistant to Uhuru, a minister, he knows a lot of things.
Yes. Yes.
Sasa akienda kuambia wazazi watoto wenyu mtaletewa maiti, na he himself knows that hawajakufa.
Yes.
So mi nilikuwa nasema wakati hiyo walikuwa hawajaachiliwa, but my calculation ilikuwa ni hawajaachiliwa, sio?
Yes.
But you see kuna wazee wengine akiambia mtoto wako anaweza kutoka huko na anaona ni vice president anaongea na anaona ni mtu so anashtuka na anakufa, alafu mtoto anakuja, baba alikufa nini, that is bad, sio? So when you see hooded people kidnapping you, chances of you coming back alive are. Na ukikutana na mtu ambaye sio hooded, akupeleke ujue atakupeleka police station.
Hi.
Yes.
Lakini akiwa sio hooded na akupeleke pahali popote, hey, chances ya wewe kutoka are very low. So when these boys, I think there is one girl, when these boys wanasema ati nini, when these boys wanasema we don't know who it was and we don't know where it was, they are telling the truth.
Yes.
They are telling the truth.
So what normally happens, tulikuwa na Robert Alai hapa, and Alai alikuwa anasema like when he'd be arrested, kuna time alikuwa anamwekea nini kwa kichwa, wanamfunika macho, and then they drive around, then wakifika kwa forest wanaitoa.
Yeah.
Ndiye angalie nje. Alafu kabla wamtoe wanaanza hiyo, situmalizie hapa, situmalizie hapa. Sasa ndio inatolewa. So ikishatolewa unajipata uko katikati ya forest, unashindwa, hapa tufanyaje?
Yeah. Hey.
Alafu wanakurudisha, wanakufunika tena, alafu eventually wanakupeleka police station and then they'd free you, ama they'd let the courts free you.
Yeah. Yeah.
So nyi mko mnafanyaje?
Hiyo kumalizia hapa, they are playing with your brains.
Yes.
Because ukitoka huko kwenda tena kwa mtandao. Unajua, let me tell you one thing. Kuna saa zingine si ile ni mlango na kuna mtu anachunga hapo, sio? Sasa nakufungua pingu, mnaongea, alafu anaanza kufanya namna hii, kusinzia, eh? Wewe unaona anasinzia, unatoroka.
Yes.
What comes into your mind? You are very clever, sio? Amekuachilia. So hiyo story ya kusema tumumaliza ama nini, that is mind game.
Yes.
Mind game. Because wakitaka kukumaliza watakumaliza without even say tumalizie hapa nini nini. That is the mind game. It was there that time, it is there this time.
Yes.
Na kuna watu na tena I have that problem. Una find somebody anasema tu huyu kijana aliachiliwa na akaenda disco matanga. Unajua Kenyans are very suspicious. Kuna vitu zingine, like I was talking of Atlanta. Mimi ukiongea juu ya Atlanta hata itaingilia hapo, itapita juu.
Mimi pia nilikuwa huko like 2 days.
Lakini nasema, I'm only saying about it, sio?
Yes, I understand.
Lakini sasa wewe ukiongea juu ya Atlanta na mtu ameishi huko, anaiona, sio?
Yeah.
Sasa mimi ukianza kuniambia mambo ya abduction, naiona. You now see the connection.
Yes.
Naiona, sio?
Mm.
So unakuja unakuta Kenyans, anything you say straight and anything you seem to be supporting the government.
Yes.
Sasa huyo kijana, unajua I was really hurt when some people started. Imagine watu wameenda kwa mtandao wanasema hao watoto msiue, so, alafu mtoto anaachiliwa, alafu hiyo burukenge ya mtu inasema no, he abducted himself. Ama mwingine anasema how comes that alinini? How comes that aliachiliwa na akaenda disco matanga?
Yeah, we mwenyewe kama former NIS, kwa nini unafikiria alifanya hivyo? Na kwa nini unafikiria walimwachilia huko Vihiga?
Ile kitu iko, wanaachiliwa mbali mbali. Mmoja aliachiliwa Kitale, Moi's Bridge, but you see the boy resembles Natembeya. So I was one of the people ile alikuwa na joke ati, Natembeya alikuwa ameshika mtoto wake akampeleka. Anyway, that is a joke.
Yes.
There is the disorientation kama hiyo ya Alai. Unakuwa disoriented. Everything has its good and bad thing. Let us look at it both sides.
Yes.
There is an advantage ya hiyo kumpeleka kama nini. Unajua sasa, this is somebody who has studied torture. Na anajua akivunja mkono yako kuna P3.
Yes.
Lakini mental, how can you prove that wazimu yako mimi ndio nilifanya? So kuna hiyo kama hiyo ya kuzungushwa kwa forest, mnaambiwa sijui nini, naambiwa tumalizie hapa. Because wakitaka kumaliza hawataulizana. Wataulizana kweli? Tukitaka kumaliza tunamaliza tu, sio?
Yes.
So they were playing around with the abductee's mind. Na unaona yeye ndiye alikuwa amefungwa, Alai, if I got you right.
Yes.
Alai alikuwa amefungwa, na vile alikuwa amefungwa, alipoachiliwa aliwaona. Ndiye akaenda police station. I think I said that before you told me kwamba ukiwaona sura, there are two ways.
Yes.
Either wakupeleke police station or wakumalize.
Kumaliza.
And then huyu kijana wa nini alipatikana kwa disco matanga. My opinion, which I can say it is 99%. Unajua umekaa, alafu ndio wakudrop hapo wali. Unajua wakikudrop pahali, they are also human beings. Na kama wangetaka kukumaliza wangekumaliza.
Yes.
So there's no need of au kukupeleka pahali like Vihiga, utembee tembee hivi, watu wafikiri wewe umekuja kuiba ile ng'ombe yao moja uchinjwe. They monitor you. So they knew that wanamdrop pahali at 3 a.m. na wanammonitor.
Because they will also have to answer to their bosses.
Oh, okay.
Okay.
Mbona ulimwacha akaenda akauawa? Unajua watu walimuona anapita karibu na boma ya ng'ombe.
Oh.
You don't know the place. That fellow has never been to Nakuru, assuming that is. Na anajikuta Vihiga. Sasa unajua hata hajui even saa 9 usiku utajua east ni direction gani. Anaweza enda hivyo akajikuta kwa boma ya mtu. Boma ya mtu akapiga duru. So they place him.
Akauliwa.
Wanasemaga in intelligence there is nothing like coincidence. Ukiona inakuja hivi hivi, it was planned. So yeye anawekwa pahali wanamonitor. Alafu akimonitor wanajua kuna disco matanga pale. Sasa walipomuona hivyo akaenda huko akajua. Na yeye imagine hizo shida zote umepata na vitu kama hizo. And then you get disco matanga ni watu ya the same age, eh? Wanaimba zile wimbo. Sasa hata hiyo wimbo inakusaidia kutoa mawazo.
Kurelieve.
So I would want to tell my viewer that mtu yote ambaye ana doubt those abductees, it's unfortunate. It's unfortunate. They were abducted. Now hii abduction,
Yes.
even in my YouTube channel I try to advise Ruto. Unajua pia kuna hii advantage ya watu kusema wewe ni pro Ruto.
Yes.
Because you can say anything about him. You can even, there is a few things I've commented. Na coincidentally he did that. So whether he watches or his advisors watch my video, I don't know.
Yes.
Because sina hiyo feedback. The only feedback nilikuwa nayo ni ile chai nilipewa Nyati House.
Yes. Yeah.
Kaona wakati ya Uhuru they were hostile to me. But now wanaambia, hey, si hata kama ni story tupigie tu hapa, kwani huko tunaenda kupiga nini? Na wakaleta thermos na tukakunywa. So that is the hints that I get that maybe what people think may be true. Abduction. First of all, let me start from here. Hawa vijana wako na talent.
Yes.
Sincerely speaking, let me look into the camera. Hawa vijana wako na talent.
Yes.
Hawa vijana wanachora kwa nini Ruto ndani ya sanduku, wanachora vizuri sana. That's a talent they should use. Actually tunakuwa na picha zingine like sisi watu tulikuwa kwa intelligence na watu ya CID.
Yes.
We used not to take a lot of pictures in uniform.
Yes.
Tunachukua in suits and whatever. I can send a picture to you ya 19 whatever when I was an inspector.
Yes.
Na nikwambie hii ni uniform ya inspector. Can you make a good portrait of me in that?
Yes.
Unajua ukiangalia hizi portrait za zamani zilikuwa kama sijui mtu anaenda ananunua paint anafanya nini. These pictures are coming out very well.
Yes.
These pictures are coming out very well and very clear. Kindly, sianze kutafuta watu nje wale wanataka maportrait.
Okay.
Yeah, that is a talent you have. Na ukiangalia vijana wako hapa kwa streets wale wanachora na nini, hizo paint zao zikifika siku fulani inapigwa na jua kwa barabara and they buy paint. We tumia hiyo kufanya hivyo. The other, that is one. Two, Ruto is, I've just said down. I've just said that Matiang'i can, although Matiang'i is not a politician, but he can make a better president than Ruto. Because Matiang'i, he promise, he does it.
Yes.
Then baadaye, lakini Ruto anaweza kukuongelesha leo na akitoka aende, he has forgotten.
Yes.
He will even come tomorrow and say the same thing. So ile kitu iko kwa hawa youth, use that talent.
Okay, lakini unajua, the counter argument to that would be hao wanatumia that talent because they want to change Kenya. Unajua?
Ile iko hivi.
Wana feel ni kama Kenya is not the country that, unajua, it's not living up to its full potential.
Yeah. Ile kitu iko, when you want to change Kenya, hata ukitaka kuargue na mtu yeyote, sio, use facts. Use facts.
Yes.
Umenielewa? Like now, yeah, hata hiyo ndio point nilikuwa naongea nikakwama. Ruto ako na weaknesses nyingi. That is why I started saying Matiang'i is better than Ruto.
Yes.
Because Matiang'i fulfills what he said. Ruto Atakuja tena aseme ABCD, sio? Criticize him. Okay, maybe ninaka freedom because countrywide watu wananihesabu kama I am on his side.
Yes.
But if I were to meet Ruto today, I would say, stop what you're doing. Kuna vitu umepromise. Just even do a quarter of them.
Yeah, tuache abductions.
Then, no, I'm not talking about abduction.
That was not a promise.
No, najua vile nitasema about abduction. Ruto will just wake up, tumefanya hii, tumefanya hivi. Kesho he goes somewhere. He should come and sit down with the Presidential Delivery Services na aone ni vitu gani amepromise, sio?
Yes.
Then he starts doing those things, sio? Asiongeze hata moja. So what I'm trying to tell the young people that Ruto has weaknesses. I've even shown some of the weaknesses that he has.
Yes.
So many sayings, very little action.
Doing.
Yeah, doing or action.
Yes.
Criticize him on factually. Factually.